Leta wokovu katika maisha yako. Sikiza mtu wa Lalago, unaweza kuona watu hawa ya kwamba wamekosa kazi, wanarukaruka tu. Acha nikwambie wewe, sio kwamba hatuna kazi. Sauti utakuwa kuitolea hesabu ya maneno haya, maneno tunayozungumza. Kuna saa utaulizwa, wewe nilikwambia uokoke na ukakataa. Utasema sikuhubiriwa, wachungaji sikuwaona. Utaletewa sauti kama hii, utaisikia masikioni mwako, na kisha Baba atakwambia haukuwasikia watu hawa. Utasema walikuwa wanapiga kelele barabarani tu, nilikuwa naona wanajifurahisha tu. Atakwambia nenda zako, unastahili kuingia jehanamu ya moto. Eti ungewasikiza watumishi wangu ungeokoka. Ndio maana tunasema na wewe, acha mwana Mungu kupotea, acha kupambuza na shetani. Hiyo roho ya hofu unaisikia ni adui ameweka ndani yako, anakuzuia ndani yako. Usimpokee Kristo ili uendelee kuwa mtumwa wa dhambi, uendelee kuwa mtumwa wa dhambi. Anakutumikisha, anakupeleka kwenye ukahaba, anakupeleka kwenye uzinzi, anakupeleka kwenye ulevi, kwa sababu anajua kwamba wewe ni jehanamu ya moto. Shetani anatafuta mawakala ambao ataingia nao jehanamu. Ndio maana hataki kuwaacha watu waachane na ulevi. Sikiliza nikwambie, jehanamu imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Mwanadamu ukienda jehanamu ya moto ni kwa ajili ya ujinga wako. Jehanamu haijaandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu haijaandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Mungu alimpenda mwanadamu, na ndio maana akasema kwamba makao yangu, maskani yangu yatakuwa ndani ya wanadamu, nitakula pamoja nao, nitatembea pamoja nao, nitaishi pamoja nao. Shetani akaona hivyo akasema, lazima niharibu sasa hiyo maskani ya Mungu, nitaingia ndani ya wanadamu, nitawavuruga, nitawapelekea kila tamaa, nitawapelekea kila anasa, nitawapelekea kila aina ya ulevi, ili wafarakane na Mungu wao, halafu na wenyewe wanisindikize. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ewe mtu wa Lalago ambacho hakijui, laiti shetani angepewa nafasi ya kutubu, angetubu na angewaacha wengi sana wanadamu, angeenda jehanamu peke yao. Lakini hao wanadamu ambao Mungu anawapenda bado anazungumza nao, hawataki kuiona hiyo neema ya Mungu. Ingali shetani anaitafuta, lakini yeye haipati. Yeye anasema, Mungu, mbona mimi nilijiinua kidogo ukanishusha ukanitoa kwenye enzi, mbona hao wanadamu nawabeba? Ona yule alivyo mlevi mpaka anajikojolea, ona yule alivyo mlevi, nyumbani kwake watoto wanalala njaa, lakini pesa zinaishia baa. Sasa huyu mtu na umesema mtu asiyetunza watu wa nyumbani mwake ni mbaya sana. Mbona huyu anaishia kwenye ulevi, halafu nyumbani hakuna chakula, halafu bado namsaitu, bado nampa uzima. Ungenia.